Kumekuwa na utata kuhusu barua iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayodaiwa kuandikwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inayoitaka asasi isiyo ya kiserikali TWAWEZA kwa nini isichukuliwe hatua kwa kutangaza utafiti wake bila kibali kutoka COSTECH. Tarehe 5 mwezi huu TWAWEZA ilitoa matokeo ya utafiti ambao kwa kiasi kikubwa ulisheheni kuhusu hali ya siasa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na umaarufu wa Rais Dr. John Magufuli umeshuka kwa asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka huu. Azam TV ilifuatilia ukweli wa barua hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii na imewasiliana na mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu, ambaye amesema anafuatilia kuhusu barua hiyo na atazungumza nasi baada ya kufahamu undani wa barua husika.
COSTECH ndo tunahusika na kutoa hiyo nani vibali. Kwa hiyo COSTECH sisi tuna nini? Tuna kamati ya kitaifa ambayo kamati ya kitaifa ndo huwa inapitia maombi yote ya vibali vya utafiti hapa nchini na hatimaye kutoa vibali. Kwa hiyo sisi kama COSTECH ndani huwa hatuna majibu ya mwisho, sisi tuna kamati ambayo ina wataalamu kutoka maeneo taasisi mbalimbali za serikali. Kwa utafiti na maombi yanapokuja tunayapitia na tunatoa kibali, tunamjulisha aliyeomba. Hata kama asipopitishwa bado tutamjulisha. At least nafahamu kwamba wana vibali washakuomba zaidi ya mara mbili kwenye kumbukumbu zetu wamo, nafikiri mara nne wameshaomba vibali. Inawezekana kwamba tafiti, majibu wanayotoa yanatokana na vibali walivyoomba. Inawezekana kuna mengine wanafanya vibali ambavyo hawana, siwezi kusema hivyo, lakini cha msingi kwamba wana vibali vinne. Kwa hiyo kumbukumbu yangu ninayo kwenye nani yetu.
Kwa upande wa TWAWEZA, meneja utetezi Anastasia Rugaba amekiri kupokea barua kutoka COSTECH na watajadili swala hilo kesho baada ya barua hiyo kuipitia kutokana na viongozi wa asasi hiyo kuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam kikazi.